Nikinukuu maneno ya Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, yeye anasema anayetutamani na sisi tunamtamani, tukutane kwenye draw. Sasa miongoni mwa wale ambao wana uwezekano wa kukutana na Simba ni timu tatu of course, si ndio maana yake?
Yeah.
Kwa sababu wanatenganishwa, wa kwanza, wa pili katika eneo lake, alafu anatolewa Raja yule ambao walikutana katika kundi. Kwa hiyo yupo Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance de Tunis. Hizi ndio timu tatu. Unacheka?
Yani kinachonichekesha Ahmed, zamani Mwanaidi, zamani mimi na baadhi ya watu tulikuwa tunaamini ikifikia stage hiyo mtamani mweusi mwenzako. Sababu sisi tunajua Waarabu wana discipline. Sasa mweusi mwenzako ndio hatari zaidi.
Ndio Mamelodi.
Unaona hapo? Kwa sababu kwenye football yetu sisi hata wakati wanacheza wakina Kenny Mkapa wakina nani, yani mipango sijui na Ismailia, Zamaleki nani.
Shughuli unajua hii nzito.
Unasema tu bora upangiwe na Enyimba, sijui Mazembe, mtu mwenzako fulani mweusi mweusi hivi, sijui Stade Malien. Lakini sasa katika hiyo situation hao Waarabu wenyewe wanamuogopa huyo jamaa. Yaani kwamba ningependa Simba acheze na timu ambayo mablack tunajuana fiti na nini, mambo yetu fulani nini. Hata majukwaa yanamshamsha kama tulivyoona juzi. Lakini sasa mtu mwenyewe mweusi ndio ametokea kuwa Mamelodi. Kwa hiyo hapo kusema kweli, kwa mfano kwangu mimi nasema ndio kwa mara ya kwanza natamani Simba icheze na Mwarabu kwenye stage hii kuliko
Na Mwarabu wenyewe yupi huyo? Esperance?
watajua katika wale wawili shauri yao.
Lakini wenyewe wamesema wako tayari kwa yoyote.
Lakini Mamelodi Ahmed anasema bwana.
Kwa hiyo ndani kwa
Kwani
Yeah, yani kiuhalisia kwa hapa palipofika.
ndani kuna kauoga fulani.
Yani nimependa hata maneno aliyosema kocha wa National Ahly baada ya kufuzu, akaulizwa unatamani kukutana na nani hatua robo finali, akasema tumefikia stage ambayo hauna tena wish, yani hauna matamanio ya kusema namtamani nani, inabidi ucheze na yoyote yule anayekuja.
Haya, Ambangile, wewe sasa chagua. Huyo kocha ameongea diplomasia. Wewe Simba hiyo hapo sasa hivi kwa niaba ya wana Simba mchague mmoja pale.
Kwa sababu hizo timu zote tatu nzuri, so yoyote yule, hakuna preference.
Ndio mchague huyo. Sio Mamelodi.
Edo, unajua unaweza ukasema bora huyu, ambaye unaenda kusema bora huyu.
Ikawa mtihani.
Mimi bwana naogopaga hii kauli ya kusema ya kumchagua mtu, yani bora huyu, kwa sababu inakuondolea haki ya baadaye kusema unajua ulisema bora huyu. Kwa hiyo kitachotokea inabidi utulie kimya. Yeah, yani sasa hivi ni bora useme sasa wewe sasa hivi mchukue tu yoyote.
Sasa si akijatokea. Sasa katika kupima pale unachezesha kwenye mizani pale.
Kupima bwana, wachagulia wana Simba.
Bwana yeye hebu tuchagulie, hebu chagulie wana Simba.
Kwa mfano mimi kiukweli, wewe George ukiwachagulia Mamelodi watakwambia wewe Yanga wewe. Unataka nini wewe?
Hamna uzuri, kuna mwenzao mmoja. Kuna mwenzao mmoja ambaye ni Simba mzuri tu. Okay, Falan Kiam. Kila siku anatembea Instagram na Twitter. Anasema bwana mimi bora, na ameshasema mara ya kwanza na majuzi hapa akarudia tena akasema kwa mara nyingine tena ni bora Mamelodi, hao Waarabu mimi siwataki, bora Mamelodi.
Lolote linaweza kutokea.
Wewe.
Mbona kama ile ya Kaizer Chiefs unakumbuka?
Akisema lolote linaweza katokea.
Yaani almanusura tu.
Jamani, Al Ahly kapigwa 5 mjue na Mamelodi.
Yaani
Halali sio Simba sasa.
Kwa hiyo Simba wakaji kuliko Al Ahly.
sio Simba. Wewe unapajua kwa Mkapa wewe.
Sports Arena.